Mama,
Abe,
ni mara kadhaa nilikuwa nikikueleza matatizo yanayoikabili ndoa yangu. Lakini mama, sasa hivi naona nimeshindwa. Kama maji basi yamenifika shingoni. Sitoweza kuendelea na hii ndoa mama. Nimechoka. Sina raha, sina amani. Siwezi mamangu.
hivi kinachokushinda mwanangu ni nini? Mara ngapi nimekaa na wewe kukushauri kuhusu uvumilivu? Kinachokushinda wewe kuvumilia katika ndoa yako ni kitu gani mpaka eti useme nimeshindwa? Mwanamke hasa uliyekamilika. Kitu gani wewe kinachokushinda?
Mama, wewe hujui tu. Hujui ni jinsi gani yule mwanaume anavyonifanyia vibweka. Ila kilichonileta hapa kwako ni kitu kimoja tu. Mama, nahitaji unipatie sumu ya kumuua mume wangu.
Eh?
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa.
Kwani wewe vipi? Huwezi kulala mwenyewe mpaka unidisturb?
Sasa mke wangu, hapa tupo kitandani na huu ndo uwanja mahsusi kwa ajili ya wanandoa wote. Sasa kama mimi na wewe tukiwa wanandoa na mimi nahitaji na kuhitaji, sasa unataka niende wapi?
Nishakwambia sijisikii. Kwa nini unanidisturb eh? Au nitumie kiungo gani cha mwili kukuelekeza kwamba sitaki unishike? Kwani huwezi kulala peke yako mpaka uweze kunishikashika?
Sasa wewe ni lini utajisikia? Kwa sababu kila siku wewe sijisikii, sijisikii. Lini utakuwa tayari? Kwa sababu wewe ni mke wangu.
Yaani sikupendi na kuchukia. Yaani sina hisia na wewe, unielewi au? Hapo ulipo nakuona kama dadangu.
Doris, hebu jaribu kupima uzito wa maneno unayoyazungumza mke wangu. Unawezaje kunizungumzia maneno makali kiasi?
Ewe! Maneno makali hapo usichoelewa kipi?
Kwa sababu haiwezekani. Wewe ni mke wangu Doris.
Hivi wewe nitumie njia gani ya kukueleza kwamba sitaki kelele? Sitaki kukelele, niache nipumzike nilale.
Sikiliza, mimi sina maana ya kwamba nahitaji kukupigia kelele. Maana yangu mimi ni kwamba nina uhitaji, sasa niende wapi kama sio kwako wewe mke wangu?
Baki sasa na wewe uhitaji wako. Nimeshakwambia sikutaki.
Hey.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.
Kitu gani? Jamani.
Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa.
Unajua, nilipochukua maamuzi ya kuamua kuoa, kuanzisha familia yangu, nilitarajia amani na furaha muda wote. Lakini hapo awali mambo yalikuwa vivyo hivyo, na nikamshukuru Mungu sana, nikaona haya ndio maisha sasa. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Nyumba yangu haina amani, nyumba yangu haina furaha. Yaani najikuta nasongwa na mambo mengi ambayo wakati mwingine naweza nikasema kwamba yananizidi umri. Sina nia mbaya ya kukueleza haya na simaanishi kwamba mimi ni dhaifu, ila ninaongea haya kwa sababu nimetingwa, na wataalamu wanasema kuongea ni nusu ya kutatua. Sasa Naomba unisaidie japo hata ushauri tu. Ninyi mnaishije?
Ndoa bro inasumbua. Ndoa za sasa hivi ni changamoto. Nilitegemea tu utaniambia jambo kama hilo, maana nimekuona toka tumefika hapa sikuelewi elewi yani. Unasinzia, ikipigwa simu ya wewe mwanamke wako unaona kama unataka kupaa. Bro, unaelekea wapi? Eh? Unasumbuliwa na mwanamke kwa kizazi hiki. Mwanamke ni mkeo yule, ukimwangalia tu bado yule ana mambo mengi. Utateseka sana, na ukiruhusu hilo jambo, ndugu yangu Bwana Jay, hautafanya kazi. Mimi nakwambia utaumiza kichwa, utaumwa, utapata kiharusi bure tu kumwaza mtu ambaye hata kuwaziwe.
Sasa nifanyeje?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Yaani hapa unavyoniona nina mawazo. Nina mawazo vibaya mno. Yaani rafiki yangu, hapa unavyoniona, yaani siko sawa.
Nini tena shoga yangu?
Yaani nimechoka na huyu mwanaume humu ndani. Yaani nimemchoka. Sijui hata nitumie kauli gani kuongea kwamba nimemchoka huyu bwana. Simuhitaji. Yaani ndoa yetu hatuna amani. Yaani simpendi hata kumuona.
Okay, unanifurahisha sana. Yaani karne hii mwanaume anakuchanganya, umekaa tu. Yaani umekaa umerelax alafu unaniambia oh, mume wangu sijui nini nini. Yaani kweli unajisikia rafiki yangu? Hebu nione mimi mwenzako. Niko peke yangu, ninapambana na maisha yangu, ninafanya biashara zangu, niko free, niko huru. Kama anakusumbua, kama vipi achana naye.
Kumwacha siwezi. Kwa mujibu wa dini yetu, mwanaume ndo anapaswa amwache mwanamke. Alafu kitu kingine, naona kama nikimwacha nitakuwa namkosea marehemu baba, kwa sababu yeye ndo alinilazimisha kuolewa na huyu mwanaume.
Sasa mimi nina wazo. Kama changamoto ni babako, basi tafuta mchepuko atakaye kupa raha. Ukija nyumbani mnaishi maisha mengine yanaendelea, lakini una mtu wako. Au unaonaje?
Kweli eh?
Oh, shauri yako. Utakufa hivi hivi unajiona. Alafu isitoshe wewe ni mzuri.
Dawa ya mwanamke mkorofi ni kumtafutia mchepuko.
Ha?
Sijui umenielewa?
Yaani niongeze mwanamke mwingine huko nje?
Na sio mmoja. Tafuta michepuko yako hata hii. Sasa unataka tiba au? Akiruka huku unapita hivi. Akizingua hivi unatokea hivi. Alafu ukiwa kwenye hali kama hii sasa, unaporudi nyumbani kimya, haina haja ya kuvutana naye mpaka mwenyewe ajiulize kwamba kuna nini. Kwa sababu ukiwa sasa hivi uko unalialia, sijui nini, mke wangu nini, anakuona wewe fala tu, anakuona wewe bogus. Dawa ya mtu kama yule ni mchepuko tu.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Sasa unashukuru, fanyia kazi. Unashukuru nini? Fanyia kazi jambo hilo. Alafu unakuwa busy kama nyumbani, uko kwenye mpira, uko baa, kwenye mpira, sijui uko wapi, unarudi nyumbani kulala. Yaani ni kama kituo cha kubadilishia nguo tu. Uone kama hajanyoka.
Ya, nashukuru sana na nitajitahidi kwa hali na mali nilifanyie kazi hilo, kwa sababu hakuna kitu kingine chochote kile ninachokihitaji zaidi ya kushuhudia mke wangu amebadilika, nione nyumba yangu imekuwa na amani, imekuwa na furaha, na naamini hiki ndo anachokihitaji mwanaume yeyote anayejitambua. Sasa nitafikiri mara mbili, nitachukua maamuzi. Asante sana.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.
Jesalu.
Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu.
Jesalu. Hi. Kwa hiyo mdogo wangu, wewe unapokuwa unatembea sasa hivi uangalii kulia wala uangalii kushoto, Mita 100 mbele. Kwa hiyo nataka kusema hujaniona kabisa kaka yako au?
Hivi brother, dawa ya mwanamke mwenye kelele kelele ni mchepuko mwisho mingapi?
Sasa nimeelewa kwa sababu gani wanasema hairuhusiwi chini ya miaka 18 na kunywa kiustaarabu. Wewe maji ya mende Jesalu uyawezi. Kama umeanza kunywa pombe acha. Unajua ulivyokuwa unatembea, mimi huyu Jesalu ana nini? Lakini kwa hili swali ulioniuliza unanikosea heshima. Kwa hiyo unavyoniuliza mimi masuala ya michepuko ila bala mimi ndo naelewa hizo taratibu au?
Sina maana.
Una maana hiyo, una maana gani? Kwa sababu mtu anapouliza swali anakuwa na mantiki. Sasa kabla sijakujibu, niambie nini mantiki ya swali lako?
Kaka, mimi ndoa yangu ina changamoto sana. Mke wangu ana makelele, migogoro kila siku. Sasa katika kupitapita hapa na pale kushirikisha watu kuhitaji msaada, kuna mtu nimezungumza naye akaniambia kwamba dawa ya mwanamke mwenye kelele ni mchepuko. Sasa nilitaka kujua idadi hapa, yani michepuko mitatu, minne, mitano, ndio maana nikaona nikuulize na wewe.
Pole sana kijana wangu. Kwa hiyo ndoa yako imetikisika. Ukakutana na mtu akushauri uwe na mchepuko ndio itakaa sawa.
Ndio.
Aje akushauri vizuri. Acha mimi nikupe ushauri. Kwa sababu mimi unavyoniona, mimi Ganyai, ndoa yangu ina takriban miaka 22. Na nikikutizama wewe kwa kumbukumbu nakumbuka, sidhani kama ndoa yako imefika miaka 3, itakuwa kama miwili hivi au miwili na kidogo. Sasa hizo hatua unazozisema, hiyo ndo ndoa yenyewe. Acha leo nikupe elimu. Unaona hii minazi? Hii minazi unaona ilivyo inazaa, imestawi, kuna madafu pale, kuna nazi. Unafikiri katika kuzaa kwake kuna mtu aenda kumwagilia maji asubuhi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu imekuwa imeshakomaa.
Ewa, swadakta, ishakomaa. Ndio hiyo mnazi ule ndo ndoa yangu mimi, takriban miaka 22. Lakini leo ukichukua mche ukaenda kupanda kwenye bustani au shamba, je, nao utakuwa wenyewe bila kumwagiliwa, bila kupaliliwa, kufuatiliwa na kuhudumiwa?
Huo nahisi unahitaji huduma ili uweze kumea.
Hiyo ndo ndoa yako wewe sasa, mche hiyo miaka 2. Alafu kibaya zaidi, wewe bado damu inachemka na mkeo uliomuoa bado kabinti kadogo. Kwa hizo changamoto lazima mpitie. Nini cha kufanya? Busara inahitajika. Ndio maana sisi katika dini tumeambiwa mtoto wa kike anapokuwa kwao, hata pepo iko chini ya wazazi wake, lakini anapoolewa inakuwa chini ya mumewe, maana wewe ndio mwalimu wake. Sasa ukishakuwa mwalimu una mawazo na fikra potofu hivyo, basi lolote utakalofanya kwa yule binti, dhambi zake unabeba wewe. Mimi nakushauri kuwa na subira. Kuwa na subira, fanya uvumilivu, kila kitu kitakuja kukaa sawa. Lakini si kunywa pombe, kuwa na mchepuko, sio nini, sio sawa. Tunaelewana?
Ndiyo kaka.
Hilo jambo utatafuta namna sahihi ya kulishughulikia, lakini usitafute mchepuko, hiyo sio sahihi. Wewe nenda, ukipata nafasi njoo nyumbani kwangu, mimi nitakushauri zaidi ni kwa sababu gani ndoa za wazee wetu zilikuwa zinakaa mpaka wanakuja kutenganishwa na kifo, au kwa sababu gani Bwana Ganyai na 22 years katika ndoa yangu. Nataka na wewe ufike huko, sawa?
Basi sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo naenda.
Nenda. Aya.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijitio mahuti. Sometime kula nashindwa, Mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini nono nikileta taunga ugali sikuti mimi mwenzako. Sawa, nina hali ngumu, wai wanitesa mimi mwenzako, haujali maumivu naupata, bado wanichiti wanichiti, oh.
Karibu.
Ah, mbona kizaizai, oh kizaizai, mbona kizaizai.
Unajua nini mke wangu? No one will ever take your place in my heart. I am yours. Na ndio maana katika pitapita zangu kote huko mtaani niliona kitu kizuri, nikasema hiki kikimfikia mke wangu akakivaa atapendeza maradufu, yaani urembo wako utaongezeka zaidi. Ndio maana nikaamua nikuchukulia hiyo zawadi nikuletee. Hiyo ni kwa ajili yako.
Jaisalu, kwa nini niambia umeniletea kitu kizuri ndio huu uchafu wako? Hivi viatu umeokota au umepewa au vipi? Maana mbona sielewi.
Hiyo ni zawadi ni nzuri hiyo. Yaani niliangalia rangi ya hivyo viatu kwa sababu nilipoviona nikakumbuka na lile gauni lako ulilovaa juzi. Nikasema hivi
Hebu nyamaza wewe.
Unaweza kufanisha gauni langu lova juzi na huu upumbavu wako ulioleta hapa sasa hivi?
huu ni mtumba. Huo ni mtumba original.
Jamani, usinifanye mimi chizi eh? Mimi ni mtaalamu sana wa kuvaa vitu vya mtumba, lakini sio kwa mtumba au yaani miviatu inaonekana kabisa imetumika hii.
Yaani hivyo mke wangu aliyevivaa wa kwanza ni mzungu huko. Kwa wewe unakuwa wa pili kuvivaa. Kwa mimi nikaangalia nikasema hiki kinamfaa kabisa mke wangu. Unaona? Kwa sababu atakuwa ni wa pili ukivaa baada ya mzungu atakuwa
Wewe viatu kavaa mzungu hizi. Hivi viatu wanaonekana kabisa kavaa mtu wa Bunyoko, hivi viatu mtu wa Buza huko. Tope limejaa viatu hivi.
Au we uoni mwenzangu, we macho yako yamefunga eh?
Eh? Kwani hujitambui? Wenzangu wanapata wanaume, mimi natoa gumegume hapa nyumbani. Sasa nisikilize Jaisalu. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea huo uchafu wako humu ndani. Yaani unapozunguka, uko unapozunguka, ufanye ukome kuniletea mambo yako ya kipumbavu humu ndani. Sijui umempa lako hivyo viatu akavaa, mlivyoachana umempokonya analetea mimi uchafu humu ndani. Wewe muone midevu yake kwanza ilivyomkaa. Fanye marufuku. Mpuzi mkubwa wewe.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu.
Ina maana nikosa kumletea zawadi mke wangu.
Kwanza ni
Mbona najitahidi kumpatia furaha huyu mwanamke, lakini kila ninachokifanya hakioni.
sijui nifanye kwa hili jangwa,
Nitajitahidi kwa hali na mali. Wewe ni mke wangu, najua yatapita tu, kwa kuwa uvumilivu ni mchungu, ila matunda yake ni matamu.
osawa, nina maisha magumu kwa ajili yako, ugali sikuti mimi mwenzako. Sawa, nina hali ngumu, wai wanitesa mimi mwenzako.
Mama, kwanza nitangulize samahani endapo jambo lolote nitakapolizungumza hapa katika mazungumzo haya, kama nitakuwa nimekukosea au litaashiria namna yoyote ile ya kukosea heshima.
Usijali babangu, zungumza tu nakusikiliza.
Mama, nampenda sana mke wangu. Hapo awali Ndoa yetu ilikuwa na furaha sana. Ni watu ambao tulikuwa tunapendana sana. Lakini kwa sasa hali imebadilika. Sina amani, sina furaha katika ndoa yangu. Yaani vurugu kila kukicha. Nyumba yangu imekuwa mithili ya kitanda kilichopambwa vizuri kwa maua ya rozi yaliyotawaliwa na miiba ndani yake. Yaani mtu akitutazama kwa sura za nje anatuona tunapendeza na kuvutia, lakini hatuko hivyo ndani mama. Mimi nina maumivu makali sana ndani ya moyo wangu. Tafadhali naomba unisaidie mama. Nifanyeje ili kuinusuru ndoa yangu?
Kwanza nikupongeze mwanangu kwa uvumilivu wako. Alafu kingine nikushukuru kwa sababu ingekuwa mwanaume mwingine saa hizi ningekuta tu mwanangu labda yuko hapa nyumbani. Na kuomba babangu uendelee kumvumilia. Kama unavyojua mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume na ubavu umepinda. Kwa hiyo huyu mwanamke hajakamilika. Nikuombe tu kitu babangu. Ukishaona analeta kelele kelele zake nini, toka nenda hata kwa rafiki yako. Kumwepusha tu yule ibilisi apite. Endelea kumvumilia. Jambo la kwanza yule ni mdogo sana. Kwa hiyo bado hajaelewa maana ya mume nini. Hivi tunavyomuelimisha elimisha mdogo mdogo anaelewa. Kwa hiyo nikuombe babangu endelee kuvumilia. Mimi kama mama nitalisimamia.
Mama, yaani katika yote hayo uliyozungumza hapo, sidhani kama kuna njia yoyote ambayo sijawahi kuitumia, na mengine nadhani hata hujayazungumza. Lakini kila njia ninayoifanya kwa lengo la kuinusuru ndoa yangu ndio kama nazidi kuididimiza. Naumia mama.
Basi naomba uniachie mimi babangu. Nitasimama mimi mama. Sitoshindwa. Atajirekebisha tu.
Nitashukuru sana mama.
Naomba uendelee kuvumilia. Nitaenda naye taratibu. Atakuja kujua tu nini maana ya ndoa, nini maana ya maisha, atajua tu.
Sawa, mimi nashukuru, lakini nikukumbushe tu kwamba mama, nampenda sana mke wangu. Siko tayari kumpoteza kwa sababu yoyote ile.
Nashukuru mwanangu kwa hilo. Na mimi pia namuomba Mwenyezi Mungu alisimamie hili.
Asante, siku njema.
Na wewe pia babangu. Doli mwanangu,
Be mama.
sipendi nikuone unalia. Na wala mimi sipendi nikuone una huzuni. Yaani furaha yako wewe ndio furaha yangu. Siwezi kukandamiza mwanangu nikamtetea mtu baki.
Hii nini mama?
Hiyo ndio sumu ya kumuua mumeo.